Niko na my brother LilOmmy.
Kizazi sana, ushindi mwingi.
Kama kawa. Sawa, ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye uzinduzi wa EP ya Nandy kama unavyoona hapo, Test EP. Kwanza so far mapinduzi ya Nandy, hizi harakati unazungumziaje?
Mi napenda kuona wasanii wanavyoamua kufanya movement, wanavyoamua kuwekeza kwenye muziki, kwenye sanaa, lakini pia tunahitaji wasanii wengi waweze kuja na EPs, kuja na albums, vile vile kuandaa shows zao wao wenyewe, kuandaa tours wao wenyewe. Kikubwa zaidi ni kwamba it's all about love, kwa sababu inakuwa ina promote kwanza muziki wetu, lakini pia ina promote peace na promote love, pale ambapo unaona wasanii wengi mbalimbali wanakutana kwenye jukwaa, wana perform, wanawafikia mashabiki zao, wanaenda mikoa mbalimbali, kuna vitu wanajifunza and stuff like that. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana. Nadhani it's about time now kila msanii ambaye ana wazo, ana kitu anataka kufanya afanye, kwa sababu siku hizi bana mashabiki wana support sana, mashabiki wana love sana. Ukiwa una EP, ukiwa una albums, ukiwa una ngoma, una singles, watu wanapenda, watu wana streams, watu wana download, watu wana share. So napenda Nandy ambavyo anafanya kupitia Nandy Festival, kupitia nadhani hata uzinduzi wa EP yake leo, tunazidi kuona game inachangamka, ngoma zinakuwa nyingi, releases zinakuwa nyingi, videos zinakuwa kali, shows zinakuwa nyingi, wasanii pia wanapata kipato kupitia muziki.
Okay. Yeah. Speed yake unaionaje? Tunaona yuko na festival lakini pia leo EP, lakini pia ameweza kuchukua hii Nandy Festival House, wasanii wamekuja hapa, watu wanakula. Amekuwa na mambo mengi sana ambayo anafanya. Kwako wewe unamtazama kwa jicho gani?
Mimi siku zote tumekuwa tukiongea kwamba tunahitaji wawakilishi wengi zaidi kimataifa, right? Siku zote tumekuwa tukisema kwamba tunahitaji wasanii wengi zaidi watuwakilishe vizuri ndani na pia nje ya nchi. So Nandy kufanya hivi ni step kubwa na kitu kikubwa, na nadhani inabidi hata wasanii wengi wengine mbalimbali waweze kufanya. Tunahitaji wasanii wengi zaidi katika nominations, kwenye vitu vikubwa, kwenye event, kwenye tours and stuff like that. Kwa hiyo mimi napenda speed ya Nandy, napenda pace yake. Hakuanza hivi before, alianza taratibu, alianza mdogo mdogo, na unavyokuwa una malengo vile ambavyo unaenda siku zote unakuwa unafanikiwa, kwa sababu unakuwa unapiga steps ambazo wewe unazo, unakuwa hauna pressure. Unavyofanya kwa pressure, unavyofanya kwa competition, kuna namna utatoka nje ya mchezo, kwa sababu utakuwa unataka kucompete, utatoka kwenye malengo yako. So cha msingi ni kuzingatia malengo yako yale yale. Nandy ukikuwa unamfuatilia vizuri, hata hizi EPs kuja na albums vimekuwa ni vitu ambavyo amekuwa anajaribu kwenda navyo kulingana na time yake na muda, nadhani ni sahihi sana. Nandy amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa kike Tanzania ambao wanatuwakilisha vizuri ndani na nje kimataifa. Kwa kufanya kitu kama hichi hapa, mimi napenda movement yake, pia napenda speed, and I think aendelee na pace hii.
Okay.
Yeah.
Nandy ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wako na spidi sana ya kazi, wanajituma. Na ukiangalia kiwanda cha muziki Tanzania, wasanii wa kike sio wengi. Juzi hapa Nyange, Dayna Nyange ameachia kazi yake na Davido, lakini pia baadhi ya watu wakasema kama spidi ya kusupport kazi yake imekuwa ni ndogo sana. Ukiangalia kazi ni kubwa, lakini nyumbani kama nguvu ya kusupport kazi imekuwa sio kubwa sana. Kwako nataka nione take yako katika hili. Kwa nini pengine kumekuwa na hizi lawama kwamba support imekuwa ni ndogo hasa kwa msanii pengine kama Nyange ambaye kazi yake imekuwa ni kubwa sana?
Mimi nadhani kinakosekana kukubaliana, na labda sometimes kuna kuwa na, unajua ili mimi nikusupport wewe, wewe mimi umenifanyia nini? Mara nyingi watu hivyo vitu wanaviangalia sana. Watu hawaangalii kwamba kwa sababu wewe kwanza basi mimi nianze. Ushanielewa bana? Sio kitu kibaya pale ambapo utakuwa umeamua kushare kazi ya mtu ambaye hata yeye labda before alikuwa haoneshi hiyo support. Na sometimes sio mbaya kufanya kwa faida ya taifa, kwa faida ya industry. Nadhani ni vizuri tukapata watu wengi zaidi wakawa ni mfano na tukabadilisha industry. Kibaya zaidi au kizuri zaidi ni kwamba sasa hivi game imechangamka sana, alafu kuna vitu vilikuwa vifanyiki hapa katikati ambavyo vimefika sasa watu wanaanza kuvihoji mbona vifanyiki, kwa sababu collab zinakuwa kubwa, vitu vinakuwa vikubwa, lakini watu mbona wanakuwa hawaoni inafanyika hivyo. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanapostiana sana kwenye birthdays sana, yani pages zilikuwa zinachafuka kwenye birthdays katikati kama ikazima hivi. Kipindi pia cha nyuma zile collab za ndani watu walikuwa wanapostiana sana. Nadhani sasa love isiishie tu kwenye hizi post and stuff like that. Naelewa social media ina nguvu sana, pale ambapo unakuwa umepost kazi ya msanii inakuwa kubwa sana. Sasa unakuta sometimes labda wasanii labda wawe wana engage zaidi to one another, kwa sababu unajua sometimes pia unaweza ukamposti mtu mwingine anaona kama vile anajipendekeza. Na kibaya zaidi sasa mashabiki na wenyewe sometimes wanakuwa wanaviangalia vile vitu kwa jicho tofauti, wanaona kama hujapost kazi ya huyu inakuwaje wakati wewe watu wanakusupport.
Lakini pia mtu anaweza kapost kazi yako mfano, alafu yule artist anategemewa aende kwenye ile page pale at least aweze kucomment. Anapokuwa hajafanya hivyo au hata tu kulike, anaonekana kama anavimba, anaonekana kama huyu aliyeposti ni anamshobokea. Ndio maana unakuta sometimes vitu kama hivyo vinazima. So mimi nadhani kuwe kuna true love, kuwe kuna love ya ukweli na love iwepo kwa ajili ya kusupport industry game yetu ya muziki wa Bongo Flava. Kwa namna fulani imepiga hatua. Inawezekana labda sio kiivo, lakini kwa namna fulani imepiga hatua. Sasa hii hatua ambayo tumeipata sasa hivi inabidi tushikane kwa pamoja, inabidi twende kwa pamoja na tufanye kwa uzalendo zaidi, tufanye kwa utaifa zaidi. Sasa kama kulikuwa kuna egos, kama kulikuwa kuna attitude, kama kulikuwa kunataka kuzidiana, nadhani haina maana, haina faida. Na kingine nadhani labda kwa wengine huenda mafanikio yanakuwa yanachelewa. Sasa mafanikio yanapokuwa yamechelewa, mtu anaona mimi naanzaje kukuposti wewe wakati mimi mwenyewe nilikuwa naitamani hiyo collab ya Davido. Mimi mwenyewe Davido sijafanya naye kazi. So labda kwa wengine ambao wamefanikiwa kukusupport wewe haoni kama wanapoteza kitu kwa sababu they've been there, done that. Washakuwepo, washafanya hivyo vitu, washa hang na kina Davido, washafanya vitu kibao. Kwa mtu ambaye labda mwingine anaona bado kuna kwa kama kuna kaivo fulani, mimi naanzaje kukupa hiyo? So mimi nadhani let's do it for Bongo Flava. Yeah.
Umezungumzia upendo wasanii kupeana support ndani kwa ndani, unajua zile. Nizungumzie kuhusu BET. Sasa hivi imekuwa ni story kubwa sana mitandaoni, hasa baada ya Chibu kutuwakilisha kwenye zile tuzo. Watu wengi wanazungumza kwamba pengine yeye wanasema alikuwa support wasanii wengine, kwa nini leo sisi tumsupport? Umeona, wengine wanasema hapana, uzalendo kwanza, na wengine wanasema kwamba ni bora wampigie kura bana, lakini sio Mondi ambaye pengine wao wanahisi pengine hasupport wasanii wa hapa nyumbani. Nataka nielewe, umeziona hizi mtandaoni, kwako imekaaje na hii unaizungumziaje?
Huwezi ukawabadilisha watu na hisia zao na fikra zao, right? So kila mtu yuko huru kutoa opinions zake. Kila mtu yuko entitled kutoa opinions zake, right? Na kila opinions za kila mtu inabidi uzipokee vile vile. So kwa hichi ambacho kinaendelea au hichi ambacho kimetokea sasa, kama watu wanaona Diamond labda ambavyo unasema hakuweza kusupport kama ambavyo umesema, labda wao wanaweza wakawa wana majibu zaidi. Mimi siwezi kuwa msemaji wa hao watu. So kama wao wana issues zao pia wanaweza wakamaliza wao wenyewe kama wao wenyewe. Lakini kwa industry ya Bongo Flava ilipofika na kupata mwakilishi ambaye anatuwakilisha kimataifa kwenye tuzo za BET ambazo ni kubwa sana Marekani na kwa muda kama wa miaka 4. So kama kuna watu walikuwa na issues wao labda na msanii ambaye yuko nominated and stuff like that, wanaweza kawa wao wenyewe wakazimalisha issues zao. Lakini kwa the way ambavyo tumepata hii nomination ya BET kwa miaka 4 hatukuwahi kupata, ni kitu kikubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu Diamond kuwa nominated inafungua milango mingi zaidi kwa wasanii wa ndani. Wale jamaa wataanza kufuatilia wasanii wetu, wale jamaa wataanza kupay attention kwenye muziki wetu, wataanza kufuatilia nani mwingine katika hiyo nchi yao anafanya kitu. Kwa hiyo uzalendo unahitajika na, lakini kama nilivyokuambia mwanzo kwa Dayna Nyange, labda wengine wanaona kama mimi nikisupport hii naonekana kama najipendekeza. Sidhani kama unaweza kuwa unajipendekeza kwenye issue ambayo ushindi au sifa itarudi pia kwenye taifa lako and stuff like that. So mimi nadhani kama kuna vitu vimekuwepo na vinaendelea kwenye industry, mimi nadhani it's about time now watu wanasema tusahau yaliyopita tugange yajayo, right? Watu waweze kukunjua na vitu vya namna hiyo. Huu muziki watu wengi wamejaribu kupush kwa namna yake, na kila mtu anafanya kazi kubwa sana kuweza kupush huu muziki, right? Media, artists, DJs, producers, video directors, managers and everybody. Kwa kila mtu ana mchango wake kwenye industry, lakini mwisho wa siku tunahitaji ushindi, tunahitaji vikombe vya kimataifa ili sasa watu wengi zaidi waende kupenya kimataifa and stuff like that. So mimi nadhani it's about time kuanza kusupport wasanii ambao wanafanya vizuri, sio tu Diamond. Dayna kama hivi kafanya collab na Davido, watu wa support, kwa sababu ukiangalia hata mtu kama Dayna alikuwa anahitaji support kwa sababu sio mtu ambaye pia ulikuwa unaona labda anaweza akafanya vitu kama hivyo, lakini kafanya. Kwa kama kafanya, anahitaji kwanza apongezwe na pia asapotiwe. Na sio hivyo tu, kuna wasanii wengi hata huko chini wamekuwa wakifanya vitu vikubwa na wamekuwa siku zote labda wanakosa hiyo support. Unapokuwa umepost kwenye mtandao unakuwa umeweka attention kwa makampuni, kwa mashabiki, watu watamfuatilia zaidi. So me I think tulete ile love ndani. Yeah.
Cha mwisho brother, hongera sana kwa ofisi mpya, atisha sana.
Yeah. Appreciate that, man. Nashukuru sana. It's been a long time coming. So tuishi ndoto zetu, kila kitu kinawezekana ukijiamini, ukiweka nia. Na AV Media Ni kampuni ambayo au workstation, actually it's a digital hub and audio visual production company ambayo mimi nitakuwa naendelea kutumia hizi kazi zangu tu za digital ambazo lengo ni kuweza kuwafikia mashabiki, kupromote muziki, kupromote sanaa ya Tanzania and stuff like that. So you already know.
Kuna kijana yuko mtaani kaona umeposti una ofisi mpya, ana kipaji labda na pengine anahisi naweza kukaa kwa nafasi ya kupata nafasi kwenye ofisi yako. Hiyo imekaje?
I think waendelee tu kufuatilia kwenye social media page zangu, itapotokea nafasi na nitapokuwa naangalia nini ambacho kinatakiwa, nani anatakiwa, mwenye sifa zipi na uwezo gani, I think nitatangaza, right? Lakini kwa sasa more of AV Media ndo kama kitu kimekuja, ndo ofisi imeanza. Vitu vingine vitakuwa vinakuja kulingana na wakati na muda, I mean, na mahitaji ya muda huo na wakati huo. So muda utakapokuwa unahitaji sasa hivi kitu fulani au mtu fulani kufiti eneo fulani, then tutafanya. Lakini basically mimi nacheza around na digital. So si AV Media haito deal na wasanii kama labda baadhi ya watu wanafikiri mimi nataka kuwa na lebo au kusaini wasanii. Sio kitu ambacho mimi nafanya, right? Yenyewe itakuwa ina deal na mambo ya content production za content za online. So videos, audio, graphics, vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya digital, right? Yeah. So digital content. Yeah.
Pamoja brother.
Kizazi sana.
Na hongera sana.
Ushindi mwingi.